Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, wakati mwingine tena tunakutana ndani ya PMTV na kama kawaida ukisikia sauti hii unajua Petro Mzigu niko hapa kukupa habari ya yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika ulimwengu wa michezo ulimwenguni kote. Bwana, pmbet.co.tz mpango mzima, eneo bora kabisa ambalo maafisa wa ubashiri tunakutana kuweka mikeka yetu vyema, lakini vile vile kwa katika nafasi nzuri si tu kujishindia fedha lakini pia kuingia katika draw kubwa ya kushinda gari aina ya Toyota IST kupitia promotion ya Super Royal Sports. Cha kufanya, ingia pmbet.co.tz. Baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini kule Ethiopia. Bwana, kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa kwa hivi sasa ni wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ngazi ya klabu. Hapa namaanisha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kikosi chao kwa taarifa tu ni kujuze kwamba kinaendelea kujifua jijini Tripoli, Libya, na tayari kwa mechi ya mkondo wa kwanza ya raundi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika, huku mastaa wote waliokuwa timu za taifa wakiwa wameshatua huko kumalizana na Al Ahli Tripoli. Kitu cha kuvutia ni Simba imetua Libya bila kukutana na figisu zozote, na kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali, huku kikosi kikiwa kamili baada ya nyota waliokuwa timu za taifa kuwa mapema kwa ajili ya mchezo huo utapigwa kesho Jumapili katika uwanja wa Juni 11 jijini Tripoli. Ahmedi alisema kitu pekee cha tofauti ni hali ya joto kali waliokutana nayo Tripoli, lakini aliwatoa hofu mashabiki wa Simba akisema Simba imeshaenda kucheza mechi za CAF katika nchi zenye joto kali kuliko huko Afrika Kaskazini, lakini wakatoka salama na hata kesho mambo yatakuwa hivyo. Simba inakutana na Al Ahli Tripoli kwa mara ya kwanza, ambao waliwatoa Uhamiaji ya Zanzibar kwa jumla ya mabao 5-1, ikiwa mziki wote chini ya David Fadlu aliyetamba kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo ili kupata matokeo mazuri yatayorahisisha kazi yao katika mchezo wa marejeano unaofanyika wiki ijayo jijini Dar es Salaam. Bwana, kutoka kwa mapema kwa makipa Ali Salim na Musa Kamara sambamba na Edwin Balua, Steven Mukwala na Mohamed Hussein Tshabalala waliokuwa timu za taifa za Tanzania, Guinea na Uganda imemwongezea nguvu zaidi kocha Fadlu aliyeajiriwa hivi karibuni kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Nyota hao walikutana na wenzao waliotokea Dar es Salaam na walianza mazoezi rasmi ya mchezo huo ambao Simba inasaka nafasi ya kutinga makundi ya michuano hiyo kwa mara nyingine baada ya mwaka 2021-22 kufika hatua ya robo fainali baada ya awali kung'olewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa nzuri kwa Simba ni wenyeji watamkosa kipa namba 1 mwenye uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa Mohamed Nashnush aliye na majeraha na nafasi yake ikichukuliwa na Suleiman Alitihar. Nashnush mwenye umri wa miaka 36 atakosa mechi zote, huku yenyewe Simba haina majeruhi kwani Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua wote wakiwa wamesharejea kuongeza nguvu katika kikosi cha Msimbazi. Bwana, kila laheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, watu wakisubiri makubwa kutoka kwao hapo kesho. Lakini una maoni gani kuhusiana na mchezo huu? Unaweza pia ukaniandikia maoni yako hapa chini nami nitayapitia, lakini vile vile kuweza kujadili kwa kina. Taarifa nyingi zaidi unazipata kupitia PMTV application ambayo inapatikana kwa simu zote za Android na iOS. Cha kufanya wewe andika PMTV katika simu yako hiyo App Store au Apple Store, na utaweza kuipakua vyema na kuzidi kuhabarika zaidi. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kuwa na wakati mwema.